Karibu, karibu mtazamaji, karibu. Tunayo magazeti hapa, wakati Pius akituongeza magazeti mengine hapa kwa dakika chache uko nayo. Mtazamaji, mkononi mwangu na gazeti la Uhuru. Na gazeti gani mkononi?
Twende kazi. Gazeti pia la Habari Leo hapa niko nalo. Kwa haraka haraka.
Vipi mzee, unaona umelala nini? Wewe unatafakari,
Sisi bwana sio mtu mzuri.
Pius sio mzuri.
Tulikuwa tafakari hapa maprofesa wetu nchini Tanzania wana mchango gani hapa katika tafiti zetu mbalimbali hapa, kwa sababu lazima pia wawe na mchango.
Unasema gani? Ndio.
Kazi kubwa ya profesa yeye ni kila kukicha lazima afanye tafiti, aje na majibu.
Sio juzi katika nani?
Kwa mfano sasa hizi kuna watu wana matatizo ya afya ya akili. Tufanye tafiti kwamba nini ambacho kinapelekea watu wakati mwingine kuchukua maamuzi magumu, kujiua. Sasa hizi mtu anamuua mwanae, mtu yani mambo ni mengi kweli kweli, kwa lazima waje na tafiti.
Tafiti.
Umeona bwana?
Na unaamini kwamba hazijafanyika?
Sidhani kama zinafanyika, sio kwa kiasi hicho ambacho mimi nataka kwenda kifanyike.
Haya. Mwakapotela anahitaji tafiti zaidi, kwa nini watu
Na tafiti unajua zikishafanywa tafiti lazima zitoke kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wahusika wenyewe huko, wanahitaji tu majibu.
zitoke? Wanahitaji hizi tafiti. Haya, tuende naanza na gazeti mchezo kwa hutunzwa, na mimi nasoma gazeti la Uhuru.
Ndio la kijani.
Sasa hivi iko chini ya CEO Shabani Kisu. Utalipenda tu maudhui yake. Habari kubwa kabisa pameandikwa, imesema hivi: umeme utakaozalishwa Kikagati Murongo utachochea maendeleo ya kibiashara na uwekezaji.
Twende kazi.
Rais Samia ataka uwekezaji wenye kunufaisha wananchi. Ametaja namna hiyo. Kuna habari picha hapa ikimwonyesha Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakati alipotembelea mradi wa kufua umeme wa Kikagati Murongo Mbarara nchini Uganda. Ilikuwa ni jana. Lakini chini hapa kuna habari imeandikwa TLS yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. Ukurasa wa 3 kuna habari hiyo. Unaona yule wakili alivyokamatwa akasukasukwa pale mahakamani.
Yeah, nimeona.
Sasa TLS imetengeneza unda kamati kujua nini hasa kilipelekea kufikia hatua ile ya kushikwa shati na kushikwa suruali.
Hivi kwa mfano kama ulikuwa na kesi labda zaidi ya mbili, kesi ya kwanza ikawa imeisha, ukitoka tu mahakamani, sio kukamatwa tena, unakamatwa, ila ndani ya mahakama ukamatwe, uruhusiwi kukamata mahakama, ila ukitoka nje tunakukamata kwamba kuna lingine ile, kama inabidi uende mahabusu basi unarudi mahabusu
Kwa mfano. Unakamatwa kwa ajili ya tena kama ukamate. Ukitoka nje unakukamata, alafu anakurudisha mahakama. Unabona kuna nyingine. Wanasema haijaisha mpaka iishe.
mpaka tufahamu palipovuja.
Kwa sababu pale inaonekana shauri ilikuwa nazungumza ni moja, lile la pili halijazungumza.
Ni moja la limesha isha, sasa kuna la pili tena lingine.
Yes. Haya, kuna hapa habari nyingine nasemaje, Wizara ya Wananchi, msihofu taarifa za ugonjwa wa kimeta. Hiyo ni habari imetajwa hapo, msihofu taarifa za kimeta. Kwa haraka haraka sana nasema habari nyingine kwa sababu nasemaje, serikali yaongeza kasi utatuzi migogoro ya ardhi. Ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Lakini mwili wa mkono kuwasili kesho Dar es Salaam, nitakuja na hayo hapa. Lakini huku juu hotuba ya bajeti Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi iko ndani ya gazeti hili, tutalisoma kwa kina ili upate habari kwa kina. Lakini hapa pembeni bwana, inaweza kuna sintofahamu, habari imeandikwa tu kumradhi MSD.
Ndio.
Haya, bila shaka toka umepokea. Haya, habari gani mkononi?
Sawa, Habari Leo.
Habari leo?
Hili bana ni gwiji la habari Tanzania.
Ndio.
Gazeti, habari kubwa ni Samia ataka miradi kukuza uchumi, asifu umeme megawatt 16 Uganda.
Ndio.
Museveni aruhusu Tanzania izinunue zote. Aruhusu Tanzania izinunue zote.
Zote.
Uwezo tunao. Yeah.
Uwezo tunao. Na
Lakini habari nyingine, kuna habari picha ambayo inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakati
tunanunua kwa muda gani? Maana sisi tutazalisha kwetu nao utazidi.
mahitaji ni makubwa.
Makubwa au tunanunua afu tunauza?
Mahitaji ni makubwa. Tunahitaji hapana.
Kwani haiwezekani? Unauza kwa senti kadhaa unaona.
Kule unaweza ukarahisisha ukahudumia kwa upande wa Kagera kule nini.
Aha, wasitegemee umeme kutoka huko sehemu nyingine. Okay, ni wazo.
Umeona, lakini inategemea na gharama ni kiasi gani.
Kiasi gani wanatuuzia?
Yeah. Umeona. Ndio maana Rwanda na Burundi imekuwa rahisi kutoka pale chanzo cha Kigoma pale.
Mheshimiwa Museveni ni mtu wa masoko, faster ni ameshazalisha na soko hapo faster.
Hatutaki mchezo, lazima uwe makini. Kwa kuna habari picha mwisho Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wakati alipotembelea mradi wa kufua umeme wa Kikagati Murongo wa megawatt 16 baada ya kuzinduliwa rasmi Mbarara nchini Uganda jana. Wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT. Tulikuwa tunazungumza hapa.
Ndio.
Waende wakajifunze mafunzo mbalimbali ya uzalendo pia. Huku ndo unakopita mafunzo ya uzalendo lakini pia na nidhamu.
Ndio.
Mongella ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi, Habari ya ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini MC alijiua gorofani kuzikwa kesho. Habari ya ukurasa wa ndani utaipata hii. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo imeandikwa taarifa hii. Wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa. Unaikumbuka hii?
Yeah.
Ile vijana ambao walichezea mfumo ni kama wamelipa ada afu
Kama wewe hujalipa ada.
hawajalipa.
Bwana.
Yaani kama wamelipa ada kumbe
Wamefukuzwa tu.
si hapa wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa.
Washukuru.
Mimi natazama kwa jicho lingine.
Ndio.
Hawa wana kitu hao.
Wana kitu mpaka wameweza kuchezea mfumo.
Mpaka waweze kuchezea mfumo. Wana kitu.
Kwa tunapeka wapi? Tupeke
Costech. Usiwaache hawa bana.
Tunapeka wapi?
Costech.
Kwa ukipeka mtano wanaweza kata kuchezea mifumo ya benki kuu.
Haraka iwezekanavyo. Twende tukapambane huko. Kuna nchi nimesahau, kuna mtoto alichezea mfumo wa hizi ATM.
Wanacheza mifumo ya TRA.
Wakaangalia, wakaona tumchukue huyu.
Tumchukue tumwajiri.
Tumwajiri. Lakini pia kuna dogo ambaye nchini Marekani, nitasahihishwa, alikuwa anaweza kuitrack ndege ya tajiri moja kama sio Elon. Alikuwa anaeleza imeondoka muda fulani, itatua muda fulani. Taarifa zangu anazipata vipi? Akawa na post katika ukurasa wake wa Twitter. Lakini wataalamu wakasema huyu njoo ili usisumbue, lakini pia tutafute njia namna kufanyaje
Usisumbue. Kwa hiyo vijana tuwaite.
wachukuliwe hawa Costech moja kwa moja.
Wapeleke wapi? Na Costech watoa maelekezo watafute.
Wakichezea mifumo ya benki hapo tutashughulikia. We, hatuwaachi.
Tutashughulikia. Haya, gazeti la Mwananchi imeshika kwa haraka sana. Shilingi bilioni 46 za ardhi gumzo imetajwa namna hiyo, lakini shilingi bilioni 171.37 kiasi cha fedha kinachoombwa kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mwaka 2023/24. Mwakafutela umefurahisha kweli kweli. Umeenda mbali. Mimi nilikuwa najua labda unataka kusababia vijana wana washtakiwe kabisa.
Mimi nisingewaacha, ningewachukua njooni vijana wangu hapa. Tuzungumze ukweli. Mmefanyaje fanyaje? Kwa sababu unaweza kukuchezea na wakiwa huko mtaani. Alafu ndio usifahamike kabisa tena.
Haya. Haya, faida ya mradi mpya wa umeme Uganda kwa Tanzania imeandikwa hapa kwa saa 5 soma. Lakini mkandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake. Makandarasi walia serikali kuzipa taasisi nyingi kazi zake. Kazi nyingi bwana zimekwenda kwenye taasisi zake na hajaenda kwa wakandarasi wanasema namna hiyo. Ile PPP inaweza kama haijakaa sawa sawa. Ukurasa wa 3 kuna habari imeandikwa sababu lifti kuporomoka njia ya kujiokoa. Sababu lifti kuporomoka njia za kujiokoa zimetajwa hapo kwa saa 3. Namna kujiokoa iliporomoka basi ukisoma hapa.
Hivi kwa mfano una uzoefu wote wa kujiokoa wakati lift ndio inaporomoka chini?
Lift nani? Kwanza imekufungia.
Wewe ndugu yangu tuongee.
Imekufungia mle ndani. Sasa ndani ukisoma ndani nadhani kuna njia zimeandikwa.
Ili usipate madhara makubwa. Habari ziko nyingi za mtaani huko. Eti ukiona imeshaanza ziba masikio. Alafu chuchumaa. Wanasema mtaani huko. Hii kweli? Hii kama inakuja inakataa hivi, ziba masikio yote.
Haya, wahitimu wote kidato cha 6 watakiwa JKT. Imeandikwa lakini Chadema ya ng'ata ya polisi kwa polisi. Utasoma zaidi. Nimemaliza ukurasa huu wa mbele.
Bado wanang'ata na kupuliza kwa polisi?
Wang'ata na kupuliza kwa polisi.
Bado.
Kuna gazeti la Zanzibar Leo hapo mwaka.
Tutalika. Tuvuke maji.
Tuvuke maji.
Sawa, twende kazi. Zanzibar Leo bwana, afya yatoa ripoti kifo cha mjamzito Mnazi Moja, watuhumiwa waingia hatiani, wafutiwa leseni.
Ndio. Leseni.
Habari katika ukurasa wa pili. Mpaka unafutiwa leseni, inaonekana kuna uzembe hapa ambao ulifanyika.
Na mishahara imesimamishwa.
Sasa unafutiwa leseni, ya mshahara utakuwa unaendelea kuna nini ule?
Haiwezekani.
Au unakumbuka la Faisal? Najua waraka umeona Faisal.
Waraka nimeona.
Mshahara huo.
Mshahara anarudisha.
Unarudisha huo.
Jana ameomba mchango, anataka kwenda kasi sasa. Wamemuuliza bwana, unaenda wewe unaenda kasi kufanya nini? Tembea tu kwa miguu nenda pale Yanga mkamalizane.
Tuko Zanzibar Leo hapa.
Sawa. Sasa Zanzibar.
Twende Zanzibar. Sawa. Tumeweka nukta hiyo. Hatujabinafsisha bandari, Dr. Khalid. Habari ya ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kwa haraka haraka, Dr. Mpango, Rais Bank AFD wateta ujenzi wa SGR. Habari ya ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Xi Jinping ahutubia baraza la kiuchumi. Katika ukurasa wa 9 utafahamu kile ambacho amekizungumzia. Lakini kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kushoto akizungumza na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni wakati alipotembelea mradi wa kufua umeme wa Kigagati Murongo megawatt 16 uliopo Mbarara nchini Uganda. Picha na Ikulu. Othman Shein wahudhuria mazishi ya Sheikh Said Mohamud. Habari ya ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi.
Ni kwa udhamini mkubwa kabisa wa Precision Air tumefika tamati kwa siku ya leo. Hakika hatuna la ziada. Kila ni mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Leo ni Ijumaa, tuwatakie ndugu zetu Waislamu Ijumaa karimu, na ikiwa Ijumaa maana kesho sisi tunakwenda likizo mpaka hapo tatimu Jumatatu tutakuwa tunarudia hapa, tukutana nayo kesho.
Tunaomba wape na ratiba ya Jumapili. Tutatumia Precision Air.
Kunako majaliwa inshallah Dodoma tunakuja tuzungumze na wewe huko. Tutakuhitaji wewe mdau uje tuzungumze karibu sana, na pia tutakueleza namna gani utaweza kushiriki kutumia Masoko Cup 2023 kuweza kuwafikia walaji wa huduma wanaoitoa na bidhaa wanazozizalisha na kuziuza kwa jamii.
Ndio.
Mimi naitwa Albert Kilala, kwa niaba ya mwenzangu Emmanuel Mwakapotela, Pius Mvanda na ndugu zetu wote ambao tusaidia, tunatakia kila la heri na Ijumaa karimu. Lakini punde utaungana na Sports Machine kutoka Magic FM. Asante na wakati mwema.